Hadi kaunti ya Lamu. Kutokana na kiangazi cha muda mrefu kilichoshuhudiwa kaunti ya Lamu, serikali ya kaunti hiyo imezindua mpango wa kuhusisha jamii na kuelimisha wakazi kuhusu hatari za mabadiliko ya tabianchi katika maeneo yao. Hatua hiyo inanuia kutafuta suluhu ya kuwezesha kukabiliana na majanga. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Kwa kipindi kirefu kaunti ya Lamu imekuwa ikishuhudia mabadiliko ya hali ya anga, mafuriko, kiangazi cha muda mrefu kilichopelekea mifugo wengi tu wa Lamu kuangamia kutokana na ukosefu wa malisho na maji. Sekta mbalimbali hususan sekta ya afya ni miongoni mwa zile sekta ambazo zimeweza kuathirika na mabadiliko haya.
Mabadiliko ya tabia nchi, sisi tunaweza kusema katika kaunti ni katika zile kaunti ambazo zimeathirika sana kutokana na hii climate change. Utaona tulikuwa na kipindi kirefu cha ukame, kipindi kirefu hakuna chakula, kipindi kirefu ambao mifugo mingi ilifariki. Leo ukija Lamu County utakuta vile visima vilikuwa na maji tamu, leo unakuta leo ni maji ya chumvi.
Tumepata ongezeko la maradhi ambayo yanatokana na upungufu wa maji kwa ujumla, kwa sababu ya ile chaka cha muda mrefu ambao pia ni natija ya climate change. Na ukija hii pembe nyingine ambapo kwamba tukiwa na mvua nyingi kupita kiasi kama ilivyoshuhudiwa hivi muda mfupi ulivyopita, ni kwamba tumekuwa na sehemu nyingi ambazo maji yamesimama, na katika hali ya ile maji kusimama ni kwamba kumekuwa na maradhi ambayo mbeleni ilikuwa tunayaita sana maradhi dharaulika ama neglected tropical diseases.
Ambapo tunategemea bahari kama kitega uchumi kwa wageni ambao ni wazungu wakitoka abroad wakija hapa kutua, ambapo once kukiwa na hiyo windstorming, wavuvi pia hawaendi baharini kuvua samaki, inawaathiri wale wachuruzi, inaathiri I mean dealers, mama karanga. Kwa hivyo ikiwa haipatikani samaki tunaathirika. Pia beach boys along the seashore, kwa sababu wana depend sunset kwa hao wageni, so kukikuwa na windstorming huwa hawawezi kwenda kufanya hizo sunset activities.
Kuhusishwa kwa wakazi wa kaunti ya Lamu katika wodi zote 10 ili kuweza kutoa mapendekezo yao kuhusiana ni vipi mabadiliko haya ya hali ya anga yaweze kutatuliwa na serikali ya kaunti ya Lamu ni swala mwafaka, ikizingatiwa kaunti ya Lamu inaendelea kukua kutokana na miradi mikubwa inayoendelea kuwekezwa ikiwemo mradi wa bandari ya Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.